Taswira yake. Akida Kasim, KTN.
Kwingineko ni kwamba muungano wa uendeshaji wa matatu kutoka maeneo mbalimbali nchini wamekusanyika ili kujadiliana kuhusu mwelekeo wa kuanzishwa rasmi kwa chama chao cha kitaifa. Mkutano huo unalenga pia kutoa jukwaa la mazungumzo, mshikamano na kutafuta suluhu ya changamoto zinazoikabili sekta ya matatu katika kaunti zote 47. Wakizungumza na wanahabari hapa jijini Nairobi, wakiongozwa na mwenyekiti wa chama hicho, walibainisha kwamba baadhi ya matatizo yanayowakumba yakiwamo kudhulumiwa na madai ama na wadai wa madeni sugu wanaopiga pia mnada magari yao kinyume cha sheria kwa kutumia hongo, unyanyasaji wa mara kwa mara kutoka kwa maafisa wa polisi, lakini pia ulaghai kutoka kwa baadhi ya mawakili.
We believe through this government, maybe we shall be able to achieve and our business will be respected like any other business. We do around 2 billion shillings every day, and we don't find any reason why the government cannot come to our aid, as auctioneers have gone on rampage to get our vehicles and auction them for very, very small amounts. Yet we paid for our insurance premiums. And also the police, we are having serious issues with police officers, whereby their work has become kuingia gari, kuambia watu washuke, and we have to part with large sums of money.
Insurance companies have not been honoring insurance claims, and that has really caused a very, very big problem to the matatu owners. Therefore, we are going to move swiftly as AMTO to ensure that we get a solution to that problem.
We are looking forward to work together with the government of the day, because as we are business people and we work with the government of the day, we have issues that we would like to articulate, issues that we would want to advocate for our members in all the counties.
Utafiti wa shirika la kitaifa la takwimu nchini.